Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. إن شاء الله taendelea na ratiba yetu katika kipindi hiki cha pili baada ya kuwa ustadh aliyetangulia Sheikh Abdul Khattab hafidhahullah alianza daura yetu hii almubaraka insha Allah kuelezea sehemu katika masala yanayofungamana na aqida, na kipindi hiki cha pili tutaendelea na mada nyingine inayoelezea masala ya udhu was-salah. Kabla sija ingia katika mada, sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha neema ya dini ya Uislamu, kadhalika na kupenda sunna, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni miongoni mwa watu mwenye kujifunza sunna na kuifuata kiuhalisia wake. Lakini jambo la pili ni kumhimidi Allah kwa kutukutanisha na ndugu zetu Waislamu wenzetu, hasa sisi wengine tumetoka mbali kutoka Tanzania, tumekuja mpaka hapa kwa sababu ya jambo hili. Kwa hiyo ni neema na tunafurahi kuonana ndugu zetu kwa sababu ya dini na kwa sababu ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Hilo niliona ni vizuri nilitangulize. Nikiingia katika maudhui yangu, sisi tunataka tujifundishe suala la udhu. Alwudhu, neno la Kiarabu alwudhu. Kwa nini tujifundishe jambo hili? Mada iliyotangulia ilikuwa inatutaka sisi tufahamu Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio as-salafia. Na katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala la nini? Alwudu. Kwa hiyo hii ni ibada, tutajifunza kwa sababu ni nini? Ni ibada. Na ibada yoyote haiwezi kufanywa kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wala hatuwezi kuijua kwamba kitu fulani ni ibada mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundishe. Kwa hiyo tupo katika kufanyia kazi yale tuliyosoma kwamba tutakiwa tufahamu Uislamu sahihi, kadhalika tutakiwa tufahamu udhu sahihi aliyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufahamu udhu sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukijua udhu sahihi tutafahamu makosa yanayofanywa na yale yaliyozushwa. Kama vile tukifahamu Uislamu sahihi tutafahamu yale makosa ambayo watu wameyazusha. Kwa hiyo dalili ni nyingi kwenye Qur'ani za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sitozisoma kwa sababu ni maelezo ambayo yametoka yanaunga mkono katika hilo. Kwa hiyo mimi nitakwenda direct kueleza suala la alwudu. Nitakwenda moja kwa moja kuelezea suala hili. Sehemu ya kwanza itazungumza maana ya neno hili katika lugha ya Kiarabu ni nini. Kadhalika nitaeleza wanawachuoni wanaelezaje maana ya neno alwudu. Ni kidogo tu kiasi cha mtu kufahamu. Neno alwudu wanasema asili yake neno hili Katika lugha ya Kiarabu inatokana na neno alwadaa, alwadaatu. Alwadaa manake an-nadhafa walhusn, ni usafi, usafi na uzuri. Yani asli ya neno ni alwadaa, likikusudia maana ya usafi na uzuri. Al-Imam Ibn Qutayba rahimahullah amesema hivyo katika kitabu chake Al-Gharib, amesema maneno hayo, alwudhu min alwadaa, udhu unatokana na neno alwadaa. Walwadaatu, na maana ya neno alwadaa an-nadhafatu walhusnu, ni usafi na uzuri. Kwa hiyo tukizungumza udhu tunazungumza ni mtu kuwa safi anapotaka kuingia katika ibada. Kuna viungo viwe safi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, viwe vizuri kwa mujibu wa sheria ya Uislamu inavyotaka. Kadhalika wengine katika wanawachuoni pia, hata Imam Nawawi rahimahullah pia katika Al-Majmu' naye ametaja kama hivyo. Lakini neno hili ama likipata fatha ikasomeka alwadhu, kuna alwudhu maana yake inakusudia dhamma katika wau, alwudhu. Lakini likitiwa fatha ikasomeka alwadhu, alwadhu inakusudiwa yale maji ya kutawadha, maji ambayo umechukua unataka kutilia udhu yanaitwa alwadhu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tofautisha baina alwudhu na alwadhu. Ama udhu ni kile kitendo cha kutawadha, ama alwadhu ni yale maji yenyewe. Basi hayo nataja kwa faida watu wenda katika sisi wapo watu watafuatilia kufahamu na kujua ni vizuri. Lakini katika istilah ikizungumzwa alwudhu ni nini, maana ambayo sisi tunahitajia kuifanyia kazi. Hapa nitanukuu maneno ya Sheikh bin Uthaymeen akielezea swala hili katika kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti', akasema alwudhu ni huwa at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla, ni kumwabudu Allah bighasli al-a'dha'i, kwa kuviosha viungo al-arba'ati vinne, kumwabudu Allah kwa kuviosha viungo vinne ala sifatin makhsusa, katika utaratibu maalum, katika sifa maalum. Si kwamba uoshe unavyotaka wewe, kuna utaratibu maalum umewekwa namna ya kuosha. Nitakwenda kidogo kidogo nikiwauliza kama naeleweka matamshi yangu, mnanielewa vizuri, mnafahamu au inahitajia pole pole sana? Mnasemaje? Naam, alhamdulillah. Kwa tukizungumza udhu, dhibiti kwamba ni ibada ya kumwabudu Allah kwa kuviosha viungo vinne katika utaratibu maalum au kwa sifa maalum. Ndio maana ukisoma mambo ya udhu utaambiwa uso. Uso urefu unaanza wapi? Unaanza kuanzia sehemu ya maoteo ya nywele ya kawaida. Wakisema ya kawaida, kuna baadhi ya watu nywele zao zimeanzia mbali na kuna wengine zimeshuka sana, hawazingatiwi hao. Lakini kuna sehemu ya kawaida ambayo watu wengi nywele zao zimeanzia hapo. Uso urefu wake unaanzia hapo mpaka chini ya kidevu, na upana unaanzia sikio mpaka sikio. Hii ndio sehemu unaotakiwa uioshe. Na sehemu nyingine baadhi ya watu vichwa vyao kuna sehemu kama zimeingia ndani hivi kidogo, nywele zao zilipokuja zimeka, hiyo sehemu pia yaoshwa, inatakiwa ioshwe katika, ndio mtu anaosha uso wake. Inaelezwa hivi kwa sababu ni ibada. Lakini kama mtu atachukua maji tu akaosha hapa mbele tu akasema nimeosha uso, hapana. Inawezekana mtaani huko utakuwa umeosha uso mwenyewe, umeamka ukaosha uso haraka haraka, ukaenda dukani kununua kitu labda umerudi. Lakini tuzungumzia ibada, sikio moja mpaka sikio lingine, na kutokea mahali pa maoteo ya nywele ya kawaida mpaka chini ya kidevu. Huu ndio uso tunaozungumza. Kwa hiyo utakuta katika mambo ya udhu utakuta vitu kama hivyo. Mkono utazungumzwa kinaoshwa nini, tutasoma.
Lakini natoa mfano kuonyesha kwamba tunaposema kuoshwa kwa sifa maalum, kwa maana uoshe kama vile ilivyoelekezwa na Uislamu, utaosha hapa mpaka hapa, utaosha hivi, sio kwamba mtu uamue tu kwamba ndio ushaosha mwenyewe kwa sababu ni uso, si hivyo. Na tutaona makosa ya watu wanaofanya katika udhu pia tutaona, na mwishoni inshallah tutatoa mfano, tutawadha mimi tutaleta maji tutoe mfano hapa biidhnillah. Kwa almuhim kwamba dhibiti hiyo kwamba hii ni ibada anayofanyiwa Allah kwa kuoshwa viungo vinne kwa sifa maalum. Na zimekuja ahadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelezea fadhila, thawabu mtu anazopata kufutiwa madhambi kwa kuchukua udhu. Na hadithi ziko nyingi, nitachagua hata moja nisome. Mfano hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya 251, asema ala adullukum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, kwa nini nisikujulisheni nyinyi, nisikufahamisheni nyinyi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atafuta madhambi kwa kitu hicho? Yani ukikifanya kitu hicho utafutiwa madhambi. Masahaba wayarfa'u bihi ad-darajat, na Allah ananyanyua daraja mtu kwa kitu hicho, anafuta madhambi na atakunyanyua daraja ukifanya kitu hicho. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba kama kwa nini tufahamishe, tuambie. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia isbaghul wudu'i ala al-makarih, isbaghul wudu'i, kutimiza udhu, yani usifanye mapungufu katika udhu wako, kutia udhu vile inavyotakiwa. Isbaghul wudu ala al-makari, pamoja na makari. Makari maana yake inawezekana na kuchukiza, baridi kali, sawa, lakini ukafanya nini? Ukatimiza udhu wako vizuri. Kwa hili ni jambo moja amelitaja kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanafuta madhambi ya mtu, lakini pia yanampandisha mtu daraja. Lakini nitasoma hadithi ya pili, nilisema nitasoma moja, nitasoma ya pili, alafu inshallah nitatoka katika nukta hii. Hadithi ya pili ni hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika hadithi alitaja Imam Muslim pia, hadithi ya 245, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, mwenye kutawadha na akaufanya vizuri udhu wake, akaukamilisha vizuri udhu wake, kharajat khatayahu min jasadihi, hutoka madhambi katika mwili wake, hatta takhruja min tahti adfari, mpaka madhambi yatatoka kwenye chini ya kucha zake. Mwenye kutia udhu akaufanya vizuri udhu wake, hutoka madhambi kwenye kiwiliwili chake, mwili wake, mpaka chini ya kucha zake pia mtu hufutiwa madhambi, kwa sababu yale maji yakidondoka yanadondoka na madhambi, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba utaenda kuyaangalia madhambi utayaona, labda unaona maji yanadondoka madhambi siyaoni. Madhambi yafutu hivyo, kwani thawabu pia waziona. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mtu anamfutia madhambi kwa udhu. Hili nalizungumza ili kutia tashjii watu tuwe tunadumu na udhu muda mrefu katika maisha yetu. Usitoke nyumbani bila ya udhu. Watoka katika room yako, labda enda kwenye class, tia udhu. Umeenda umeingia chooni, toilet, umekidhi haja, tia udhu. Usikubali Muislamu kutembea bila udhu, sababu ni fadhila, na kuna fadhila nyingine zipo za mtu kukingwa na mambo mbalimbali ya mabalaa. Kwa hiyo nitaingia kuelezea suala la kwanza kabla ya kutawadha, suala linalofungamana na neno an-niyya. Kuna kitu kinaitwa nia. Maana yake nini? Hukumu yake nini?
Hukumu ya kutamka ni nini? Hukumu yake kwenye kuitamka, kuisema. Hizo vitu vitatu nitavizungumza pia kwa haraka haraka insha Allah. Kwanza, nia ni nini? Katika lugha ya Kiarabu ikisema nia, an-niyya, maana yake ni alqasdu, kukusudia kitu. Unakusudia yale makusudiwa yako. Alazmu, azma yako, umeazimia nini? Wewe unasoma kwa sababu gani? Una nia yako wewe unayo. Hakuna anayesoma bila nia, basi itakuwa mtu hana akili. Una malengo unayo, unakusudia. Kama mimi ninasoma nifanye kadha, niwe kadha, hiyo ndio nia yako. Katika lugha iko hivyo. Kwa hiyo an-nia hiya alqasdu. Al-Imam Shirazi anasema hivyo, Ibn Qudama anasema, Al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni anasema kwamba an-nia ay an-nia an yaqsuda bi taharatihi, ni mtu kukusudia katika ile tahara yake anayoichukua, istibahata shay'in, kuhalalisha kitu ambacho la yustabahu illa biha, hakihalaliki isipokuwa kwa tahara. Kwa nini wewe unatawadha? Unatawadha kwa ajili ya swala, kwa sababu haiwezekani kuswali bila ya nini? Tahara. Kwa hiyo nia unayonuia, nia ya kuchukua udhu ili swala yako iwe ni halali. Unachukua udhu ili swala yako iwe ni halali. Au kutufu katika Al-Kaaba, unatawadha ili tawafu yako iwe nini? Halali. Almuhimu kwamba nia ni alqasdu, makusudio katika lugha ya Kiarabu wanasema ni alqasdu. Lakini an-nia kama tulivyosema kuwa ni mtu anachukua, anajitaharisha kwa sababu ya anajitaharisha kwa sababu ya kutaka uhalali, ibada anayoifanya iwe halali, kwa sababu la salata biduni alwudu, hakuna swala mtu atakayeswali bila ya udhu, hakuna swala namna hiyo. Kwa unatawadha ili swala yako iwe sahihi. Nini hukumu yake katika sheria ya Uislamu? Je, nia ni sharti? Nikisema sharti kwa maana, je, mtu akitawadha bila ya kutia nia, udhu wake utakubalika, ni sahihi? Au udhu hauwezi kukubalika mpaka atie nia? Jambo hili la kauli mbili za wanawachuoni, lakini kauli yenye nguvu kwa mujibu wa nusus kwamba hii ni sharti nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, innamal a'malu, hakika matendo yote watu wanaofanya, binniyat, huzingatiwa kwa nia. Hapa mtu umezungumza, Allah ataangalia nia yako nini. Aliyehudhuria hapa nia yake ni kila jambo linalofanya uzingatiwa kile ambayo umenuia ni nini. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa vile alivyonuia. Sasa wewe umetawadha, nia yako ni nini ili ulipwe sasa ujira? Nia yako kutawadha ni nini? Lazima kuna kitu umekusudia. Lakini kama hauna kitu umekusudia, kwa hiyo ni sharti kwamba unuie wakati unataka kufanya kutawadha, nuia katika moyo wako nini malengo yako katika udhu wako unaotawadha. Na jambo lingine la tatu nimesema nitaeleza katika jambo hili ni suala la kutamka nia. Je, mtu kila anachokinuia lazima akitamke? Yaani wewe umetoka zako umekuja hapa katika muhadhara, ulitamka nia gani kulikotoka? Je, ukitaka kuingia katika swala, unataka kuswali, lazima useme kwamba mimi nimekuja hapa kuswali, mimi ni maamuma?
Itabidi utaje kabila lako, utaje jina lako, maana yote utaje kama unataka kumfahamisha Mola wako akujue wewe ni nani. Utaswalia dhuhuri rakaa 4, tangu hapo dhuhuri na rakaa 4. Ndio utamke jambo hilo. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema katika Majmu'ul Fatawa, anasema waljahru binniya, kutamka nia la yajibu, sio wajibu katika Uislamu, wala yustahabu, wala si sunna, wala ipendekezwe jambo hilo, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote, kutamka si wajibu wala si sunna. Bali aljahiru binniya, msikize hapo, bali aljahiru binniya, bali mwenye kuitamka nia akaidhihirisha nia, nimenuia, akatamka akadhihirisha, mubtadi'un mukhalifun lisharia, amezusha bid'a katika dini, amekhalifiana na sheria. Sheria ya Uislamu haikuelekeza maelekezo hayo. Hayo ndio maelezo ya kuchukua. Kwa hiyo unapotaka kutawadha si lazima useme kwamba nanuia kutawadha kwa ajili ya swala. La, hapana. Inatosha nia yako katika nini? Katika moyo wako kwamba wewe unatawadha kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hilo nilikuwa nazungumzia suala la nia. Nasogea tena mbele katika maudhui yangu, nitaelezea swala la albasmala, kusema bismillah wakati wa kutawadha. Masala mawili nitaeleza, hukumu na sigha, tamko gani la kusema, utasemaje, namna ya kusema utasema vipi. Kuhusu hukumu ya atasmia ala alwudu, mtu kutamka bismillah, wameikhtilafiana wanawachuoni katika kauli mbili kuhusiana na jambo hili. Wapo wanaoitumia hadithi la salata liman la wudhu'a lahu wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, wanasema ni hadithi hasan. Hakuna swala isipokuwa kwa kupatikana udhu, na hauwezi kupatikana udhu isipokuwa kwa kutaja jina la Allah, kusema bismillah. Wapo wanatumia hadithi hii wakitumia hoja kwamba itakuwa ni sharti mtu aseme bismillah. Tukisema sharti ni kwamba lau kama mtu atatawadha bila kusema bismillah, udhu wake sio, aanze tena upya. Tukisema kwamba kusema bismillah ni sharti wakati wa kutawadha, maana yake lau kama mtu alitawadha bila kusema bismillah, udhu wake hauzingatiwi, aanze tena upya, atawadhe upya. Kwa kauli hii ya wanawachuoni wanaoona kwamba ni nini, ni sharti. Kauli ya pili wanasema ni sunna, sio wajibu. Ile kauli ya kwanza wanasema wajibu, afwan. Wanaosema sunna ndo maimamu wako, ukiangalia alimamu Malik, alimamu Shafi na wengine katika aima, alimamu Ahmad bin Hanbal na wengine katika at-tabi'in, wanasema hapana, ni sunna. Ukisema sunna, lau kama mtu alitawadha hakutamka, udhu wake uko sawa. Umefahamiana? Ndio maana Sheikh bin Uthaymeen anasema la yanbaghi an yatrukaha, la yanbaghi lilmuslimi an yatrukaha, haitakikani kwa muislamu kuacha kusema bismillah, labda kama mtu amesahau masala mengine, lakini kwa makusudi mtu anapotawadha haiwezekani hivyo. Kwa nini aache bismillah? Kwa hiyo watu katika kutawadha mtu aseme bismillah. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kuhusu habari ya hukumu. Kuna khilafu, wanaona sharti naona sunna, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema haitakikani kwa Muislamu kuacha kutamka kunini kusema bismillah bismillah.
Wallahu aalam kwamba bismillah kusema ni wanawachuoni sema ni sunna. Ni sunna, lakini mtu anayekumbuka hatakiwi kuiacha. Ama tamko sigha ni mtu kusema bismillah. Tamko lake ni mtu kusema bismillah. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah anasema sighatu tasmiya, anna sighatu tasmiya, tamko la kutamka mtu kwenye jina hili la Allah hiya bismillah, ni kusema bismillah, sio bismillahir rahmanir rahim. At-tasmiya maana yake ni bismillah, ama al-basmala maana yake ni bismillahir rahmanir rahim, lakini at-tasmiya ni bismillah, al-basmala ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtu anapotaka kusoma Qur'an aambiwe aanze na basmala, maana yake aseme bismillahir rahmanir rahim. Sio kama mtu akisoma Qur'an aseme bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, hapana, sio at-tasmiya, ni basmala. Lakini kadhalika mtu anapotaka kuanza kula aseme tasmiya bismillah, ndio iliyokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kijana, ya bunai samillah, sema bismillah. Hivyo samillah, sema bismillah. Kwa hiyo mtu anapotaka kutawadha tamko la kusema ni bismillah, bismillah. Insha Allah hii ilikuwa ni sehemu, kabla sijazungumza mambo ya kuosha viungo, ilikuwa lazima ni kuna maana kuna haja ya kuzungumza vitu kama hivi. Sasa baadaye naingia katika swala la masala ya kuosha viungo mtu katika udhu.